Yes, ni ndani ya tamthilia yako pendwa ya kuvutia na ya kusisimua. Hii sio nyingine ni Bondita ama ukipenda ite Barrister Babu. Sasa katika episode ya leo, majonzi, vilio na machungu ya tawala kwa upande wa Bondita, lakini pia kwa upande wa wakili msomi baada ya kutangaza ujio wa mkamwana mpya ndani ya familia ya Rochandar. Hakika Bondita atamani kabisa kuyasikia maneno hayo ambayo anatamka wakili msomi kwa kinywa chake. Lakini pia upande wa Sampurna leo amebanwa baada ya kutafuta sanduku lake ambalo lina vifaa vyake kwa ajili ya mission. Sasa mtu amfumania na kumbamiza mikono. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hutazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Baada ya wakili msomi kurudi nyumbani kwa ujio wa kitofauti kabisa, hii ni mission iliyopangwa, lakini bado hatujajua ni mission ya aina gani ambayo huenda ikawa ikaleta madhara kwa upande wa Bondita ama kwa upande wa wakili msomi. Ni baada ya wakili msomi kutangaza kwamba anataka kuoa mke mwingine. Sasa tuanzie hapa, ni nyumbani kwa kina Andros ndani ya familia ya Rochandar. Bondita akiwa yuko kwenye mizunguko yake ya hapa na pale huko ndani, huku akifanya shughuli zake za kila siku. Lakini ndani ya chumba cha wakili msomi inasikika sauti ya kike ikisema Bondita atalia sana, lakini baada ya kulia hilo litamsaidia kupunguza uchungu wake. Maneno hayo yanamnyima furaha kabisa wakili msomi, huku machozi yakiwa yanambubujika hata asijue ni nini la kufanya. Baada ya taarifa hizi kama zikimfikia Bondita, je, atamwangaliaje usoni? Je, atakuwa na wakati gani ambao akimwelezea Bondita juu ya taarifa hizi? Basi mwanadada huyo baada ya kumwambia wakili msomi taarifa hizo, yeye alitoka, lakini bado hatujamjua yeye ni nani. Je, ndo mkamwana mpya ambaye analetwa ndani ya familia ya Rochandar au la? Basi baada ya hapo Bondita alikuwa anakatiza karibu na mlango wa wakili msomi. Hatimaye ghafla anakutana na binti huyu akiwa anatoka, lakini upande wa pili wa baba mkubwa akiwa pamoja na wakili msomi wakiwa wanaongea. Hakika wakili msomi alipayuka maneno ambayo yalimtisha hata baba mkubwa, akisema kwamba hakikisheni hili kasri linapambwa jamani, na mwalike wanakijiji wote wote kabisa, na mkamwana mpya atakaribishwa kwa namna ya kipekee. Maneno hayo yalimsikika mbali sana, basi yaligonga kwenye masikio ya Bondita. Hakika Bondita alikuwa na wakati mgumu sana, na hata alishindwa kukontrol hisia zake, huku akiwa analia, machozi yakiwa yanambubujika, kwani akisema kwamba mimi nimekosa nini? Mimi nimepungukiwa nini? Hatimaye wakili msomi anaanza tena kutangaza ndoa nyingine. Hakika ilikuwa ni wakati mgumu kwa upande wa Bondita, hata asiweze kuvumilia, lakini ndiyo tayari yameshamkuta. Basi baada ya Andros kusema maneno hayo mbele ya baba mkubwa, baba mkubwa alimwangalia kwa jicho baya, lakini hata hakunyanyua mdomo kumwambia lolote, akitamani amsikilize mpaka mwisho ni nini anachokisema na ni nini anachokimaanisha. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wa Bondita wajue tu kwamba sasa tunaletewa mkamwana mpya kabisa ndani ya familia ya Rochandar. Je, ataweza kuishi pamoja na Sampurna au ataweza kuishi pamoja na Bondita?
au itakuwaje? Au la hasha, huenda ikawa ni misheni ambayo wakili msomi anaipanga kwa ajili ya kufanikisha mambo yake. Mimi na wewe tusubiri ni nini kitakachotokea. Basi baada ya mambo yote hayo kujiri, upande wa pili wa Sampoorna, mwanadada huyu ambaye kila siku ana mbinu za hapa na pale, ana mambo ya ajabu kweli, huku nia yake ikiwa ni kumwangusha tu Bondita. Basi akiwa yuko chumbani kwake anatafakari na kusema kwamba Manorama hayupo na sanduku langu lina vitu muhimu sana. Basi baada ya kusema maneno hayo, lakini ndani ya chumba cha Sampoorna tulimwona mtu au mwanadada ambaye alikuwa chini ya uvungu, huku akisikiliza maneno yote anayoongea Sampoorna, na akajua ni nini kinachoendelea na ni nini Sampoorna anachokifanya. Basi baada ya hapo Sampoorna alienda kuchukua sanduku lake, lakini ghafla akaleta chumbani kwake huku akiwa analifungua ili aangalie vitu vyake ambavyo ni vya muhimu kwa ajili ya misheni inayofuata. Misheni hiyo ambayo hatujajua ni misheni ya namna gani au amepanga kufanya nini, ni juu ya Bondita au juu ya wakili msomi. Basi pale pale akiwa analifungua sanduku lake kwa ajili ya kuangalia vifaa vyake ambavyo atavitumia kwenye misheni inayofuata, mwanadada ambaye alikuwa amejificha chini ya uvungu alinyanyuka ghafla na kumbamiza Sampoorna vidole kwenye sanduku hilo. Ina maana tayari Sampoorna ameshabambwa na huenda ikawa misheni yake ikaharibika. Sasa je, Sampoorna atafanya nini baada ya sanduku lenye vifaa vyake vya muhimu kwa ajili ya misheni yake kugundulika na kuonekana na mwanadada huyu? Huenda ikawa itakuwa ni njama moja yeye na mwanadada huyu au la, au huenda ikawa Sampoorna akamrubuni mwanadada huyu wakawa ni kitu kimoja kwa ajili ya kufanikisha misheni inayofuata. Lakini basi kama itakuwa hivyo, itakuwaje kwa upande wa Bondita ambaye kwa sasa analetewa mke mwenza ndani ya familia ya Ruchandan? Lakini je, upande wa Bamkubwa hili ataliruhusu la wakili msomi kumleta mkamwana mpya tena, akinyinadi kwamba huyu atakuja kwa namna ya kipekee? Mimi kwa leo sina la ziada, nikuambie tu hii ni Kulfi Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti, kualika ndugu jamaa na marafiki wajiunge na waungwana wote walioko ndani ya Kulfi Online TV ili tuwe familia kubwa, tuenjoy tamthilia mbalimbali, makala ya hapa na pale kila siku, muda sana wakati kama huu. Bye bye.